Ikanamalenga Katumba Mkajenga oye! Ikanamalenga oye! Muhanga oye! Kata ya Ipande oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Manyoni, katibu wetu wa chama wilaya, viongozi wa kamati ya siasa wilaya, mwenyekiti wetu wa chama kata ya Ipande, madiwani wenzangu mlioonesha mahaba makubwa kufika mahali hapa, lakini pia watendaji wa kata wote mliopo hapa, viongozi wa chama na serikali mliopo hapa, wananchi wenzangu wa kitongoji cha Ikanamalenga, Mkajenga, Katumba alimaarufu Katumba alimaarufu Mvale. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndiyo kata ya Ipande ambayo kwa 100% ni udedede tu, ni kijani kijani kimetawala kata ya Ipande. Sisi wa huku tunasema udedede weka, udedede oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka eneo hili mpaka ilipo zahanati ya Muhanga kitongoji cha Jilimli ni kilomita zaidi ya 22. Ni umbali mrefu ambao wananchi hawa waaminifu wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanatembea wakifuata huduma, lakini wananchi hawa watiifu kabisa, uliponikabidhi ilani mwaka 2020 nikaja kuongea nao mwaka jana tarehe 20 ya mwezi wa 6 tulianza michango na ujenzi wa zahanati hii ya Ikanamalenga. Ikanamalenga huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana mpaka mwaka huu ni takribani mwaka mmoja tu, miujiza mikubwa hii imeonekana hapa. Lakini pia wananchi hawa kwa kushirikiana na vitongoji vilivyopo karibu wakaona vyema leo tuwe na sherehe ya kujipongeza kwa safari ndefu, lakini kumpongeza Rais Mama Samia kwa kutupa pesa nyingi zaidi ya milioni 50 ambazo zipo hapa Ikanamalenga. Ndugu zanguni wa Ikanamalenga, ndugu zanguni wa Mvale, ndugu zanguni wa Mkajenga, Mgambo, wa kata ya Ipande, laiti tungezingatia uzuri wa maeneo, tungezingatia mjini, sisi wa vitongoji cha Mgambo, Mkajenga, Ikanamalenga na Mvale tungezingatia uzuri, huenda tungepata zahanati hii 2050. Lakini Mama Samia hajazingatia kwamba tuko bushi, hajaona tuko pembezoni, kaamua kushusha mzigo huku huku. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana mwezi wa 8, Mheshimiwa mbunge wetu ya Omari Masai almaarufu Magogo alikuja eneo hili. Kulikuwa hakuna barabara, kulikuwa ni bushi. Alikuja hivyo hivyo, akaja tukafanya mkutano hapa kunadi ilani ya chama. Mheshimiwa mbunge wetu ni msikivu sana, hatuna chaguo jingine zaidi ya yeye. Amefika mpaka Ikanamalenga.
Malenga ambako hakuna kiongozi mwingine mkubwa alishawahi kufika hapa. Magadu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetumia zaidi ya milioni 36 ambazo ni michango ya wananchi hawa unaowaona. Wananchi hawa waliuza ng'ombe, waliuza mahindi, wote kwa nia moja wakasema lazima tupate zahanati hapa. Boma hili 99% ni michango ya wananchi hawa. Kuna baadhi ya wananchi walitoa hadi zaidi ya 100,000, lakini tukaenda halmashauri kwa kuzingatia urafiki tulionao na madiwani wenzangu, tukapewa milioni 50 ambayo inatokana na fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Milioni 50 za mapato ya ndani tukazielekeza Ikanamalenga. Kwa hiyo hii zahanati inatokana na fedha ambazo ni chanzo cha mapato ya ndani, lakini tukazisimamia vizuri na wananchi hao wakatoa nguvu zao, wamefukia vifusi hapa, wameleta maji, wameleta mchanga, wamemwagilia. Wana Ikanamalenga ni watiifu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nikukaribishe uweze kukagua jengo letu na uweze kutuzindulia. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba zinazofuata. Karibu sana mwenyekiti. Haya.
Bosi kubwa huyo.
Hapa.